Jero. Wakati fulani Jero alipata tenda ya kuuza mishumaa kwenye kampuni moja ya kigeni. Kwa kuwa Jero hakuwa na ujuzi wowote wa kutengeneza mishumaa, alimfuata Mabelo, jamaa mwenye ujuzi huo. Baada ya mazungumzo na makubaliano, Mabelo alimwambia Jero, nitakutengenezea na kukuuzia mshumaa mmoja kwa shilingi 25. Kwa kawaida Mabelo hutengeneza na kuuza mishumaa yake kwa shilingi 8 mpaka 10 tu kwa mshumaa mmoja. Wakati mwingine hukaa hata wiki nzima ama zaidi bila kuuza mshumaa hata mmoja. Jero akamwambia sawa, kazi ikaanza. Awamu ya kwanza ilipokamilika, Jero alimlipa Mabelo hela yote bila usumbufu. Alimtumia hadi ya kutolea. Mabelo alipata faida kubwa sana kwa muda mfupi. Ikaja awamu ya pili na ya tatu, zote Jero alimlipa Mabelo vizuri kabisa. Tenda ikaongezeka. Jero akamshauri Mabelo atafute vijana wengine wasaidiane kazi. Mabelo akafanya hivyo. Wakafanya kazi kubwa na nzuri na kupokea malipo stahiki. Sasa ikawa kila baada ya wiki tatu wanasafirisha mzigo mkubwa na kupokea malipo. Mabelo aliyesubiria 10,000 kwa wiki na zaidi alikamata milioni kasoro kila baada ya wiki tatu. Ikatokea siku moja rafiki wa Jero aitwaye Zoza akafika pale kwenye eneo la kazi, Jero akiwa hayupo. Katika maongezi na Mabelo, Zoza akamwambia Mabelo, Jero huuza mishumaa hiyo kwa 85,000 kila mmoja. Mabelo akang'aka. Lo, zote hizo ina maana Jero akitoa 25,000 katika hiyo 85,000 anabaki na 60,000 nzima kwa mshumaa. Mabelo aliingia unyonge, moyo wake ukavunjika kechekeche. Ghafla ile faida aliyokuwa akiiona ni kubwa tena yenye kumfanyia mambo manene, akaiona si stahiki yake tena. Taratibu akaanza kutofika eneo la kazi na kuleta sababu kochokocho. Jero alishangaa vilivyo kuona mabadiliko hayo kutoka kwa Mabelo. Zikiwa zimesalia siku chache kusafirisha mzigo, pasipo taarifa, kwa roho ya inda na tadi, Mabelo aliwachukua vijana wake na kutokomea nao. Jero aliingia matatani. Vijana wawili aliobaki nao hawakuweza kukamilisha hata sudusi ya kazi itakiwayo. Cheche za moto huchoma msitu. Jero aliingia hasara kubwa mno ambayo hakuitarajia. Vile vile akaipoteza kabisa ile tenda. Habi Mabelo aliposikia yaliyomfika Jero alimpigia simu Zoza. Umesikia ya Jero? Hali yake mfukoni mahututi, garagara mauti, kaweka bondi mpaka gari yake. Kiko wapi sasa? Mabelo alisaili kwa furaha. Zoza naye akafanya huruma ya mamba, akampigia rafikie Jero kumpa pole. Walichokosa kujua ni kwamba Jero alikuwa akimuuguza mama yake. Pesa yote aliyopata kwenye biashara ya mshumaa iliishia hospitalini, hakustarehe. Wakati yeye Mabelo alipopata faida yake na walau kujenga, Jero alikuwa akiupambania uhai wa mama yake. Kila senti iliyoingia mkononi haikumtia raha, ilimpa imani na matumaini ya kuliona tena tabasamu la mzazi wake. Kila kiasi kikubwa walichokiona wao kwa Jero kilikuwa kama mwanga hafifu wa kandili ya matumaini katikati ya kiza kinene. Laiti wangeyajua yaliyomsibu, kumkatia riziki ilikuwa kama kumuua mzazi wake. Mabelo baada ya kicheko na fedha aliyokusanya kuisha, akarudi kwenye mseto wa kusubiria mteja mmoja kwa wiki. Umfukara ukamnyuka maradufu. Umewahi kupata misukosuko kwenye kutafuta riziki zako? Are you Zoza? Do you know Zozas? Don't be like Zoza. Imeandaliwa na Mwanamama 72 Laura Pettie na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito.